Wamehimizwa kushirikiana ili kuhakikisha wananchi wananufaika na miradi ya maendeleo. Katibu wa idara ya masuala ya baraza la mawaziri Idris Dokota amesisitiza kuwa ni jukumu la kila kiongozi kuleta manufaa kwa jamii kupitia miradi ya serikali. Usemi huo uliungwa mkono na mbunge wa Bura Jacob Ado ambaye aliwasihi wananchi kudumisha amani na ushirikiano.
Nawaambia watu wangu wa Tana River, maendeleo kubwa kabisa ni amani. Maendeleo kubwa kabisa ni nini? Kabla ya maendeleo ingine yoyote, maendeleo kubwa kabisa ni amani. Mkionana sisi wanasiasa kwa maneno, labda kuna cheche za maneno na kuguzana kidogo, isiingie kati yenu. Nyinyi muishi kwa usalama. Mimi mshahara yangu ni yangu, mshahara ya gavana ni yake, mshahara ya Ali Ashaka ni yake, mshahara ya Amina Dika ni yake, Mheshimiwa Said Posta pia ana yake, na MCAs na speaker na majority, kila mtu akona yake. Hakuna atakaye share na wewe mshahara yako. Wewe kama kiongozi, kwa sababu wewe kama ni baba, wewe ni kiongozi ya jamii, kiongozi ya familia. Na wasihi ya kwamba amani tuweze kudumisha kwa nidhamu hii ya kuweza kujumlisha viongozi wote, tukae kwa meza pamoja ili tuafikie maendeleo ya watu wa Tana River kwa ujumla.
Na vile vile tunaomba viongozi wetu kuanzia governor, senator, wabunge, tushikane tuwe kitu kimoja. Tukishikana ndio Tana River itaendelea mbele. Shida kubwa ambayo iko hapa ni kwamba ikiwa viongozi katika at national level wameungana, kwani sisi tukiungana kuna makosa? Iko makosa?
Kwingineko ni kwamba